Bwana Kiberiti. Na kuona hapo umetaradad, umetulia kabisa kwa raha zako. Unastarehe tu. Ama ndio nyinyi nakuja kusaidia kokoni huku.
Bwana Zinga, hapana, sikuja kujisaidia kokoni, bali naangalia neema ya Muumba anavyoumba.
Naam. Muumba, una maana gani?
Bwana Zinga, maisha yako yote ya kukaa nyuma nyuma kama mkia, na ndo maana mingi mazuri yanakupita. Ona leo Vanga imeimarika, ina kila sifa kama huduma za kiafya, watoto kupata elimu bora, na viongozi pia kutoa misaada mara kwa mara. Na pia angalia koko zilivyopendeza kama sikukuu vile.
Leo umenipa elimu. Tena elimu ambayo nilikuwa sina. Yaani mtu kama hatosoma katika hili, sidhani kama atasoma kwingine. Mimi nilikuwa sijui. Yaani nilikuwa naona kwenye TV tu. Oh, mazingira jamani, usafi. Nilikuwa naona waigiza tu. Kumbe walikuwa wanamaanisha kweli eh.
Ndiyo, walikuwa na maana halisi, na watu wenyewe ni hao wanaojiita Mchongo Vanga, na ndio maana leo wanaangaliwa kila kona. Serikali wamewapa kipaumbele na wanaangalia kwa jicho la tatu, maana wameelimisha jamii, na si hapa Vanga tu, mpaka Shimoni. Na pia watu wamekuwa sikivu kwa kiasi kikubwa sana, hawakati tena koko ovyo ovyo, jambo ambalo hata viongozi wetu wamefurahi sana. Kwa hiyo kuanzia leo hii na wewe basi, ukimwona mtu anajisaidia ama anakata koko, lazima upigane naye, na usipigane naye kwa ngumi, pigana naye kwa hekima na busara, maana majanga yakija, si mimi tu yatakaye niathiri, yataathiri watu wote, na faida ikiwepo pia tunapata watu wote. Lazima ujitahidi kwa hili.
Yaani Yaani sasa leo kaka nimeamini tembea usome, sio tembea uone. Maana waweza ona na usisome. Sasa kwa hii elimu ulionipa kubwa ndio nimeamini kuwa umoja hujenga usafi.
Na usafi.
Najenga umoja.
Basi toa elimu, toa elimu.
Mimi nilikuwa naelekea huku kwenye bao la kete. Na hivi ninavyokuambia hii elimu siiachi hapa. Naenda nayo hii, naibeba hii.
Wacha we.
Acha Mungu.
Eh bwana.
Kaka naibeba.
Ah, sawa.
Naipeleka huko huko.
Huko kwa baoni.
Alafu pitia uchukue soda yako.
Safi, mazingira bora, maisha bora, imedhaminiwa na shirika la GEF pamoja na UNDP kupitia SGP Kenya. Imeletwa kwenu na Mchongo Self Help Group. Pamoja twaweza.